An Abi Amr radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan, niambie mimi ndani ya Uislamu, qawlan, maneno, la as'alu anhu ahadan ghairaka, sitauliza kuhusu maneno hayo yeyote baada yako. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia huyo sahaba Sufyan bin Abdillahi, qul amantu billahi thumma staqim, sema nimemwamini Allah, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo wa sawa na dumu katika msimamo huo. Unapotamka neno la imani peke yake wali na maana ya pia Uislamu, kama vile unapotamka neno la Uislamu peke yake wali na maana ya imani. Kwa sababu unaposema amantu billahi unakuwa una maana kuwa yale yote ambayo Muislamu anatakiwa yafanye wewe uko tayari kuyatekeleza, na yale yote ambayo Muislamu anatakiwa ayaamini wewe pia uko tayari kuyaamini, na kisha kuyafanya yote ambayo unawajibika kuyafanya baada ya kuamini. Lakini kubwa kabisa katika faida tunazipata ni Muislamu kuwa na istiqama juu ya haki na uongofu mpaka mwisho wa maisha yake hapa duniani.